Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Mambo mnaendeleaje? Nawapenda sana, asanteni sana kwa kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, kuview video zetu kila tunapo upload. Nawashukuru sana kwa ajili yenu, tunasonga mbele. Asante mlio subscribe leo, mlio subscribe jana, mlio subscribe juzi, mlio subscribe toka tunaanza. Mungu awabariki sana. Kwa ajili ya wageni, nataka nikuonyeshe dawa ambazo unatakiwa utumie ndani ya mwezi mzima mpaka unapeleka kuwauza hawa broiler. Dawa hizo unatumia mpaka unaingia kuwauza hawa broiler. Broiler tu nawazungumzia hapa. Lakini dawa hizo hizo utawatumia kwa kuwapa Sasso na Kroiler kwa muda wa miezi miwili, bila kuwapa ya mafua, bila kuwapa ya minyoo, bila kuwapa ndani ya miezi miwili, mwezi wao wa kwanza na mwezi wao wa pili ndio dawa hizi unawapa. Lakini broiler ni hizi dawa ndio unawapa mpaka unawaingiza sokoni. Hakuna dawa ya mafua, hakuna dawa ya typhoid, hakuna dawa ya minyoo, hakuna dawa ya nini. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala. All the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania tu, dunia nzima. Mungu ametupenda sana. I love this God. Hey. Mungu ametupenda sana. Yaani uniqueness. Hiyo ni babu kubwa ya aina yake. Hakuna Tanzania, yani dunia nzima ni Tanzania peke yake. Mungu atusaidie, viongozi wetu atusaidie, madini atusaidie sisi na vizazi vyetu na wajukuu zetu wajao. Hapa leo nataka nikuonyeshe dawa mbili tu ambazo ndo unataka kuzitumia tangu unawapokea broiler wako mpaka unawaingiza sokoni. Dawa mbili tu. Watu wanasema taja majina, taja majina. Kutaja majina sio rahisi sana kwa sababu majina mengine yameandikwa Kijerumani, mengine yameandikwaje sijui, unajua tena lugha za wenzetu. Kwa hiyo unaweza ukataja ukakosea, mwingine huko anajua zaidi akaja kwenye peji yako akakutukana. Kwa hiyo inakuwa haipendezi, haipendezi sana. Kwa hiyo nimekuja nazo tu, wewe utaangalia picha, utaangalia na rangi, utasoma na hilo jina hapo, alafu utaenda kununua hizo dawa. Unapowapokea vifaranga wako wiki ya kwanza ile, utawapa hizi dawa pamoja na glucose. Glucose tunawapatia hao kuku kwa ajili tu ya kuwaondoa uchovu, kwa sababu hao kuku wanakuwa wamesafirishwa kutoka sehemu mbali, yani wamepiga masafa, wamepanda gari, wamepandishwa kwenye gari, wametoka. Kwa mfano mimi hapa niko Morogoro, kuku wanatoka Dar es Salaam, lazima wanachoka. Wanatoka labda Iringa, lazima wanachoka. Kwa hiyo pale wanapotua tu unawapa glucose masaa mawili. Mimi nawapaga tu glucose, nawachanganyia na hiyo antibiotic, nawachanganyia na vitamini zote kwa sababu hazina madhara. Kwa hiyo nawapa zote kwa pamoja. Nitawapa hizo siku ya kwanza glucose, nitawapa Trimafam, nitawapa na vitamin ambayo ni Amitoto. Kwa hiyo nikiwapa glucose hiyo siku ya kwanza hiyo, sitawapa tena glucose kwa sababu ni kwa ajili tu ya kuwapokea na kuwaondoa ule uchovu. Baada ya hapo na kuwatia nguvu. Baada ya hapo nitaendelea na hiyo Trimafam ambayo ni antibiotic, nitaendelea na Amitoto ambayo ni vitamin ya kwa ajili ya kuhamasisha waweze kula, wasile kwa kusuasua. Kwa hiyo lazima uwapatie vitamin. Kuku anapewa toka unamuingiza mpaka unamuingiza sokoni. Yaani toka unampokea siku ya kwanza mpaka anaingia sokoni vitamini anakunywa. Kwa Kroiler na Sasso wakishafika miezi mitatu, DCP unawapatia tangu ule mwezi wa tatu mpaka unawaingiza sokoni. Hakuna kusimama, hakuna kuacha, kwa sababu DCP inawasaidia wao kupata madini ya calcium. Kunakuwa na kukiwa na upungufu wa madini ya calcium kwa kuku wako, tabia nyingi sana utaziona. Nishaikuelezea huko nyuma, lakini kwa ajili ya wageni wapya nitaleta tena hiyo mada. Kwa nini tunatakiwa kuwapa DCP kuku wetu, hasa Sasso na Kroiler, hawa kuku wa masafa marefu ambao unakaa nao muda mrefu mpaka kuingia sokoni, miezi mitatu, mitano, miezi saba, miezi nane. Kwa nini wanatakiwa wanywe DCP na vitamini wakati wote? Nitakuletea hiyo habari. Leo nipo tu kukuonyesha hizi dawa, hasa wageni. Wenyeji najua saizi wameshakuwa walimu, pengine hata kuniliko, pengine hata kunizidi. Kwa hiyo wageni ndio ninawaletea hii mada, lakini kwa faida pia ya wenyeji, kuna kusahau, wengine walisimama kufuga, wanataka warudi tena, kwa hiyo inabidi na wenyewe wakumbushwe. So hapa nina hizi dawa mbili. Hii hapa ni Trimafam kama ambavyo mnaiona, na hii hapa ni Amintotal vitamin. Hii ni antibiotic, hii hapa ni vitamin. Hizi zote mbili ndio unawapokelea vifaranga wako kwa broiler mpaka unawauza. Hakuna malaria, hakuna kipindupindu, hakuna typhoid, hakuna nini. Ni hizi tu mbili.
mpaka unawaingiza sokoni. Mimi ndo nafanya hivyo, nakwambiaga kila siku. Ninachokuletea hapa nimeshakifanyia research. Siwezi kuwapa broiler dawa za minyoo za nini? Broiler unawapa dawa za mafua za nini? Mafua yanatoka wapi? Unawapa broiler dawa za typhoid. Typhoid inatoka wapi? Mimi kwa kweli sijawahi kuwapa na sijawahi pata hizo changamoto. Kama nikihakikisha mazingira mazuri, makavu, chakula ni salama, maji na vyombo vya chakula ni salama na vya maji, kuku hao hawawezi kupata mafua. Chumba kikubwa kina madirisha ya kutosha, unawabadilishia maranda kwa wakati au mapepe au unawabadilisha kwa wakati, hawakai kwenye ubichi, hawawezi kupata mafua. Moto wako unaowawekea kama ni wa kuni, kama ni wa mkaa, unahakikisha hauingizi moshi ndani. Lazima hao kuku wako watakuwa salama tu, hawawezi kupata mafua. Kwa hiyo hizi dawa mbili utawapatia wiki ya kwanza, utawapa antibiotic na vitamin kwa muda wa siku 5. Siku 5, siku ya 6 utawapa maji plain yasiyo na chochote. Siku ya 7 utawapa chanjo ya kwanza ya Newcastle. Wiki itakayofuata, siku ya 8, siku ya 8 utawapa maji ya vitamini. Siku ya 9 utawapa maji ya vitamini. Ya 10, yani utaendelea ile wiki utaendelea tu na vitamini kwa kweli mpaka siku ya 13 utawapatia maji plain. Siku ya 14 utawapatia tena gombolo ambayo ni chanjo ya pili. Ukishawapatia hizo chanjo mbili, nazungumzia broiler. Ukishawapatia chanjo hizo mbili, baada ya hapo, kwa sababu hiyo wiki ya pili hujawapa tena antibiotic, wiki ya tatu wape antibiotic na vitamini. Wiki ya 4 utawapa vitamini tu na ndo unaanza kuwauza. Kwa hiyo mimi chanjo ninawapa mbili tu broiler, siwapi chanjo nne, yani sirudii. Ile Newcastle sirudii mara mbili kwa broiler, na ile gomboro pia sirudii mara mbili. Lakini nikifuga Sasso na broiler lazima niwape chanjo 4, kwa maana ya kwamba ya kwanza ni Newcastle, wiki ya pili gomboro, wiki ya tatu Newcastle, wiki ya 4 gomboro, wiki ya 5 ninawapa chanjo ya ndui, Sasso na broiler. Nafikiri mnanielewa hapo. Usiende haraka, isikilize video mpaka mwisho. Ukiona hujaelewa usikimbilie kuuliza swali, rudia kusikiliza hiyo video hata mara mbili mara tatu. Utakuwa umejiridhisha kwamba hapa sijapaelewa, ndio unanitafuta. Na kwa wanaotafuta namba zangu, namba yangu 0752 73 46 no 73 42 10. Narudia 0752 73 42 10. Hiyo ndo namba yangu, iko hapo juu kwenye profile, kwenye picha yangu hapo ndo hiyo namba ipo. Kwa hiyo usihangaike sana unatuma message, siwezi kuandikia namba kwenye comment section, siwezi kuandikia hapo. Ni pale juu ndo namba ipo, kwa hiyo utaitafuta pale. Au ukisikiza video utasikia nimeitaja, sio kwa video zote. Kuna baadhi ya video nataja kama hivi leo nimesema ni 0752 73 42 10. Kwa hiyo hizi chanjo kwa broiler unawapa mbili tu. Newcastle wiki ya kwanza, gomboro wiki ya pili. Hiyo ya tatu, wiki ya tatu utawapa antibiotic na vitamin, ambapo wiki ya kwanza uliwapa antibiotic na vitamin. Wiki ya pili uliwapa vitamin tu bila antibiotic. Wiki ya tatu utawapa tena antibiotic na vitamin. Wiki ya nne utawapa antibiotic, utawapa vitamin tu. Kama ukiona wana dalili ya kuharisharisha utawapa tena na hiyo antibiotic ambayo ni Trimazine. Mpaka unawaingiza sokoni. Mazingira yawe safi, yawe makavu, hewa, chumba kiwe kina hewa ya kutosha, moto unaoweka usiwe na moshi, lakini maranda wasikae kwenye ubichi, kwenye unyevu unyevu, hawatapata mafua kuku wako. Hizi tu dawa ndo zitakazo kusaidia wewe kutunza kuku wako vifaranga mpaka wanakuwa unawaingiza sokoni broiler. Lakini hizi zitakusaidia wewe kuwatunza vifaranga wako kwa muda wa miezi miwili, Sasso na broiler. Mwezi wa kwanza watakunywa hizi. Kwa kupishanisha hivyo hivyo, wiki ya kwanza unawapa antibiotic na vitamin, wiki ya pili unawapa plain tu and vitamin 2. Wiki ya tatu pia unawapa labda vitamin 2. Kama hawana tatizo hauwapi. Unapoona wana tatizo, mwarobaini ni hii Trimafam peke yake inatosha sana kukutibia magonjwa ya vifaranga. Lakini ukimaliza hapo utaendelea hivyo, unazipishanisha, unawapumzisha, unaendelea na vitamini, unazipishanisha, unawapumzisha, unaendelea na vitamini. Mwisho wa siku miezi miwili inakatika. Baada ya hapo sasa ndo unaanza na kinga ya typhoid, minyoo, labda na kipindupindu kama kipo. Tunaelewana hapo? Kumbuka mwezi wa kwanza ule unakuwa umeshawapa chanjo 5. Newcastle ya kwanza, gomboro ya kwanza. Newcastle ya pili, gomboro ya pili.
Ya tano katika hizo zitakuwa nne sasa. Ya tano itakuwa chanjo ya ndui ambayo tunawachoma kwenye kipapatio. Sawa jamani? Sasa kwenye chanjo ya Newcastle kuna ile ya kuweka kwenye macho na ile ya kwenye maji. Sikushauri sana kuweka kwenye macho kwa sababu ina masharti mengi. Ukikosea ndo umeharibu. Kwa hiyo ni bora uweke ya kwenye maji, wanakunywa masaa mawili tu unamwaga. Yaishe yasiishe unamwaga. Na unamwaga kwenye shimo ambalo kuku hawezi kufikia na kuanza kupalua palua tena kurudisha virus huku. Wakirudi huku kwenye banda una tabu. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo nimekuletea hizi dawa, maswali yamekuwa mengi mno. Zinaitwa Trimafam au Malafin au Trimazine. Ni makampuni tu wanaita majina tofauti tofauti, lakini ni dawa ile ile. Wafugaji sisi huku wa Morogoro dawa zetu ndio hizi tu kwa broiler. Lakini kwa sasa na broiler, kwa sababu wana masafa marefu huko mbele, kwa sababu unawapa chakula cha kuchanganya na maradhi yatakuwepo tu. Kuna maradhi ya upepo kideri kile. Kwa hiyo lazima uwabusti na hizi antibiotic na nini na nini na vitamini na hizi zinaitwa DCP, ili kwamba kuku wako waweze kukata miezi na hatimaye kuwafikisha wakati wa kwenda sokoni. Kwa hiyo wageni jamani, karibuni sana kwenye channel yetu, tunawapenda sana na ndio maana tunarudia kwa ajili yenu, kwa sababu tunawathamini sana. Kuwa na hizi dawa. Siwezi kukutajia majina kwa sababu majina haya bwana huwa ni magumu. We nenda dukani, fungua hii video, mwambie muuzaji naomba dawa hizi. Fungua hii video, ikifikia hapa isimamishe, mwambie naomba dawa hizi. Atakupa. Kama ana atakwambia wapi unapata. Maduka si yako mengi, zunguka, tafuta. Kiukweli hamna dawa nyingine mimi nawalelea. Labda ikikosekana hii, wakisema hii imeisha, labda baada ya siku mbili tatu ndio itakuja, nachukua ile Neurochick. Inaitwa Neurochick. Ile ndo nachukua, lakini ile sasa ina mchanganyiko wa antibiotic na vitamin. Viwango vyake sidhani kama ni vikubwa vile vya kutosha kukizi mahitaji ya vifaranga wako. Naweza nikatumia siku mbili tatu. Ikisha kuja Trimafam naacha ile, naanza na Trimafam. Inafanya vizuri sana, inafanya vizuri sana kwenye kuku wako. Hawawezi kukusumbua. Hawawezi kukusumbua. Mwambie na jirani yako, share video kwa wengine pia nao waweze kujifunza vitu kama hivi. Viweze kuwasaidia. Tusiwe wachoyo, tusiwe wa kubanabana. Unajua vile unambariki mwenzio na wewe unazidi kubarikiwa. Vile unamsaidia mwenzio na wewe unazidi kusaidika. Kwa hiyo share hii video kwa watu wengine pia nao waweze kupata, ambao hawajapata access ya kuingia kwenye channel yetu ya Kadala. Basi wewe ukishare na yeye atakuwa amepata access ya kupata elimu kama hii ambayo tunaitoa hapa. Mimi nawapenda sana, nimekuja tu kwa ajili ya wageni ambao wanauliza sana maswali, wanalia kwenye simu, yani mbona namba utupatii, mbona namba utupatii, jamani jamani, mpaka nawaonea huruma. Nimekuja na hizi dawa na namba ya simu, angalia hapo juu kwenye profile utaipata, tunawasiliana tu. Watu wanaulizia grupu. Grupu lipo, lakini nimelistopisha kwa muda kwa sababu kwenye grupu kule watu wanaingia free. Wakiingia free, mimi natumia bando kwa ajili ya kuwasaidia watu kule. Matokeo yake sasa mimi ndo nazidi kupigika. Unaona eh? Unaona eh? Ukiweka kiwango cha pesa watu hawataki kutoa. Kwa hiyo sasa naona tu yani siwezi kuacha kuweka group kwa sababu sitaki kukorofishana na watu, sitaki kuwakwaza watu. Kwa hiyo ukipiga simu utakuwa umetumia kifurushi chako, nitakusaidia. Kwa hiyo utatumia hiyo namba hapo kunitafuta, lakini namba ya WhatsApp hell no. Siwezi kutoa namba ya WhatsApp kwa sababu sitaki sana usumbufu. Na mimi pia natumia gharama kwenye bando. So it's like that. Ni hivyo tu. Mimi nawapenda sana. Wewe angalia hizi dawa vizuri. Huku nyuma imeandikwa Trimafam, lakini huku mbele imeandikwa Lama Farm. Kwa hiyo unaona eh? Huku mbele imeandikwa Trimafam, lakini huku imeandikwa Lama Farm, sijui Falama sijui. Wewe utasoma, wewe ukipata hiyo dawa utasoma tu. Mambo ya kusomeshana someshana malugha ya watu bwana, mimi hata sitaki kwa kweli. I'm sorry. I'm sorry. Sijui kama nimekusaidia, lakini naamini tu nimekusaidia kwa wewe mgeni na wale wenyeji. Basi habari ndio hiyo ya mjini. Saizi masika, tuwe makini sana na biashara, tuwe makini na mzigo tunaoingiza. Biashara masika inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo kuwa makini na kuwa mwangalifu. Sije ukaingiza mzigo mkubwa afu ukakudodea ukapata hasara. Kwa hiyo kuwa makini. Bado mimi sijaingiza vifaranga kwa sababu bado na mambo yangu sijakamilisha. Kisima changu kimefika mwisho, lakini bado sijaingiza samaki, nasubiri fundi bomba kuja kuweka makoki na nini. Baada ya hapo kuweka na pampu. Baada ya hapo ndo nitajua naingiza au siingizi. Kwa sababu chakula kile kile wanachokula broiler, wanachokula saso, vifaranga cha dukani kile na samaki wanakula hicho hicho.
Kwa hiyo nataka nione nitakavyopanga bajeti zangu baada ya kuwa nimekamilisha kila kitu. Mimi nawapenda sana jamani, nawatakia mwezi wa 12 mwema. Mungu awabariki sana. Mungu atusaidie tumalize salama. Mungu atuepushe na magonjwa. Mungu atupe nguvu ya kuandaa malengo ya mwaka ujao. Kwa yale ambayo hayakufanikiwa mwaka huu, tumuombe Mungu atupe njia kuyafikia mwakani. Mungu awabariki sana jamani. Msisahau ada, mwezi wa sherehe huu. Msisahau ada, msisahau ada, msisahau ada za watoto.